Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza usiku wa leo, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini unaendelea vizuri, naamini uko salama kabisa na Mungu anaendelea kukutetea. Basi tunamshukuru tena Mungu ametupatia nafasi ya kukutana muda huu tena wa usiku kwa ajili ya ibada ya leo. Basi tuende mbele za Mungu. Kabla tujaendelea, tumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa kukutana, kula na kuomba kwenye madhabahu yako hii Jehova. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Umetulinda na mabaya yote tokea asubuhi mpaka usiku huu wa leo. Umetupatia neema ya kwenda kwenye mishughuliko yetu Bwana, na umetulinda na mabaya, umetuzunguka kwa ukuta wa moto. Nami usiku wa leo ninajikabidhi na watoto wako wote mikononi mwako. Tunaiweka wakfu ibada hii mikononi mwako. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya ibada hii Jehova, ili wewe utuhudumie, ili wewe utusaidie, ili tukusikie na kukuelewa. Ninamimina damu ya Yesu kwenye kila sikio la ndani na mioyo ya watu wote Bwana. Kila atakayesikiliza apate kuelewa na maandiko na akapate kuelewa kila ambacho Bwana unaenda kusema nasi. Bwana, fungua macho yetu na masikio yetu yapate kuona macho yetu na masikio yetu, ili Mungu tukalitendee kazi neno lako na likabadilishe maisha yetu, nasi tukatembee katika kile ambacho Bwana umetukusudia katika dunia hii. Ni katika jina la Yesu ninaiweka mikononi mwako ibada hii Bwana. Wewe uwe pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi Bwana. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Basi mpendwa msikilizaji, nikukaribishe tena katika ibada ya leo. Bila kupoteza muda, ninaamini ulisikiliza ibada iliyopita. Kama hukusikiliza, unaweza ukarudi ukasikiliza. Kama wewe ni binti, ukasikiliza ibada iliyopita ya mabinti, ukaja ukasikiliza ibada ya kutembea katika kibali cha kiungu ya Ijumaa iliyopita, na Ijumaa hii ya leo tunaendelea part 2 ya kutembea katika kibali cha kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea, niendelee kukukaribisha sana katika ibada yetu ya tarehe 26 mwezi wa 4, ni siku ya Jumamosi. Tunakutana wanawake kwa ajili ya kusikia neno la Mungu katika madhabahu ya Mlima wa Bwana inapatikana. Tutakutana hapo saa 5 asubuhi mpaka saa 9 kuja kwenda kuomba na kutafakari maneno ya Mungu na kusikia Roho Mtakatifu anasema nini kwa habari ya maisha yetu wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe unipe sikio lako saa hii ili tuende tukatafakari maneno ya Mungu. Leo tunaendelea na nitatembea katika kibali cha kiungu sehemu ya pili, na hii ndio itakuwa sehemu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende tukatafsiri maana ya kibali ni nini. Kibali cha kiungu ni nini? Kibali cha kiungu ni Mungu kuhusika kwenye maisha yako kwa 100%. Kama ambavyo tulisema, kibali cha kiungu ni Mungu kuhusika kwenye maisha yako kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini kwamba kwenye haya maisha, bila Mungu kuhusika kwenye maisha yetu, bila Mungu kutembea na sisi kwenye maisha yetu, mara nyingi sana tunakwama mpendwa. Na vitu vingi tumefanya kwa akili zetu, tumefanya bila uso wa Mungu kwenda na sisi, tumeishia kwenye mambo ya aibu, tumeishia kwenye mambo ya kukwama, tumeishia kwenye vitu ambavyo vimetuhuzunisha mioyo yetu. Lakini ukitembea kwenye kibali cha Mungu, Mungu akihusika kwenye lile jambo ambalo unalifanya kwa asilimia zote, hakika utauona uweza wa Mungu na utaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana sana. Basi mpendwa unayenisikiliza, kama ambavyo nimekwambia, pia kibali cha Mungu ni uso wa Mungu kwenda na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Uso wa Mungu kwenda na wewe kwenye maisha yako, hicho ndo kibali cha Mungu. Ukisoma kwenye neno la Mungu anakuambia Musa alisema, uso wako uende nasi, usipoenda nasi usitutoe mahali hapa. Hapo Musa alikuwa anaomba kibali cha nani? Cha Mungu. Alikuwa anamsihi Mungu aende nao katika safari ambayo walikuwa wanaenda. Kwa hiyo unapoanza safari ya kitu chochote, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni jambo lolote kwenye mahusiano, unapofanya chochote kile, ni lazima uombe uso wa Mungu uende na wewe. Uso wa Mungu ndio kibali cha Mungu kutembea na wewe kwenye kile ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Mwanzo 39 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema kwamba lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Unaona neno la Mungu linaposema kwamba Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa nani? Pa mkuu wa gereza. Unatafuta kibali machoni pa watu, unatafuta kibali kwa wakuu, iwe unatafuta kibali kwa jamii, unatafuta kibali sehemu gani? Wewe ndio unajua wapi unatafuta kibali cha Bwana. Ni lazima upate kibali cha Mungu ili Mungu akupatie kibali mbele za watu ambao wewe uko katikati yao. Iwe ni kazini, unaomba kazi, uko kwenye biashara, unahitaji sana uso wa Mungu ambao ndo kibali cha Mungu ili kukufanikisha kwenye kile ambacho unafanya. Ukisoma mstari wa 22 neno la Mungu linasema, mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Unapopata kibali cha Mungu, hata hao wakuu ambao uko katikati yao, uko chini yao, wanakupatia kibali hata kwenye kazi, unapandishwa cheo, wewe unakuwa ndio mtu wa kwanza kwenye vitu ambavyo wao wanataka kuvifanya. Na ukisoma ule mstari wa 23 anasema, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Hapa ninaongea na wewe ambaye uko kazini na umekosa kibali. Ninaongea na wewe ambaye uko kwenye biashara na umekosa kibali, uko kwenye mahusiano na umekosa kibali. Unachohitaji ni uso wa Mungu kuwa pamoja na wewe, ili Mungu ayafanikishe yote kupitia mikono yako. Tunaona Yusufu alikuwa gerezani, lakini Mungu aliyafanikisha yote kwenye mikono ya Yusufu. Hata yule mkuu wa gereza hakuangalia chochote kilichoko, hakuangalia sheria iliyoko, bali aliangalia kibali, aliangalia namna ambavyo Yusufu anaweza kumsaidia na kuitenda kazi katika pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie nini, hivyo ninakusisitiza katika kitu ambacho unatakiwa kumuomba sana Mungu kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu, ni kibali cha Mungu. Unapokuwa na uso wa Mungu, uso wa Mungu haukataliwi sehemu yoyote. Uso wa Mungu hauzuiliwi sehemu yoyote. Hauwezi ukaenda sehemu ukawa umebeba uso wa Mungu ukazuiliwa. Kinachotuzuia mahali ambapo tunaenda kuomba kazi, mahali tunapofanya biashara, kokote ambapo tunafanya vitu vyetu, ambapo vitu vinavyotuzuia ni kwa sababu hakuna uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna picha, kuna video moja ilikuwa inasambaa mtandaoni kwamba kuna binti amevalishwa, amepewa zawadi na rafiki yake, akavalishwa cheni, nao watu walikuwa wanaenda kuomba kazi. Alipovaa ile, yule rafiki yake alivyomvalisha ile cheni kama zawadi, ghafla yule binti akavikwa sura ya kipepopepo, sura ya kutisha. Hebu angalia, uso wa Mungu uwaga unavuta vitu. Uso wa Mungu unavuta watu. Uso wa Mungu unavuta msaada unaohitaji. Lakini huyu dada alipofika, nadhani wengi mlishaiona hii clip, yule dada alipofika pale kwa yule Mtu ambaye anawafanyia interview alipofika mahali pale, kwanza kuanzia barabarani watu wakawa wanamshangaa, huyu vipi? Yaani watu wakawa wanashangaa, huyu dada anatembeaje na mtu ambaye anatisha kiasi hiki? Lakini yeye hakujua, alikuwa anashangaa tu kwa nini watu wanamshangaa, kwa nini watu wanamuona vile, kwa sababu alishavikwa uharibifu kwenye uso wake. Kwa hiyo kila anapotokea, ule ni mfano mzuri sana, kila anapotokea watu hawaoni uso wa Mungu, wanaona uharibifu, wanaona kitu cha kutisha. Inawezekana wewe umevikwa joka, inawezekana wewe umevikwa kinyago, inawezekana umevikwa sura ya nyani, inawezekana umevikwa sura ya simba, au umevikwa sura ya mnyama yoyote yule wa kutisha. Kwa hiyo unapotokea, hata unaweza ukavikwa sura ya mnyama ambaye hatishi, lakini kwa sababu asili yako wewe ni binadamu, unapovikwa kitu ambacho sio binadamu, ni lazima utakosa kibali. Kwa hiyo huyu dada alipofika pale alikosa kibali. Ukiangalia ile klipu ni mpaka mtu wa kiroho alipotokea akamuombea akarudi kwenye uhalisia wake, na alikuwa na vigezo vyote. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa una vigezo vyote vya kupata chochote, lakini umevikwa kitu ambacho sio halisi kwenye maisha yako. Umevikwa mavazi ya uovu, umevikwa, ukisoma kwenye ile Zakaria 3 sura ya 2, alipovikwa ile vazi la uovu, Joshua alivikwa vazi la uchafu. Kwa hiyo alikuwa anaonekana ni mchafu mbele za Mungu na adui alikuwa anapambana naye. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza usiku wa leo, inawezekana umevikwa sura ya uharibifu, umevikwa sura za wanyama, umevikwa vinyago. Unapotokea unakosa kibali, unakosa kibali mbele za watu. Kwa hiyo ninachokuambia mpendwa msikilizaji unayenisikiliza usiku wa leo, kitu unachohitaji, wapi unajua unapita unakosa kibali, kitu unachotakiwa upate ni uso wa Mungu. Tunachotakiwa kuomba ni uso wa Mungu kwenda na sisi. Hicho ndicho kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuangalie sasa njia za kutembea katika kibali cha kiungu. Ufanye nini ili utembee kwenye hicho kibali sasa, ili utembee kwenye uzuri wa Mungu, ili uso wa Mungu utembee na wewe? Nini unapaswa kukifanya? Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza ni kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, mwana wa Mungu, ndipo unaruhusu uso wa Mungu uende na wewe. Unapoamua kufanya vitu vyako ambavyo havina mafanikio kwenye maisha yako, vinakuzuia wewe kutembea kwenye kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, kuongozwa na Roho Mtakatifu kutakupa kibali. Yamkini unataka kufungua biashara, yamkini unataka kufanya jambo lolote lile ambalo ili likuletee mafanikio. Unachopaswa kufanya ni kuomba Roho Mtakatifu akuongoze kwenye lile jambo, na hii itakupelekea wewe kupata kibali machoni pa watu, kwa sababu unapoongozwa na Roho Mtakatifu, huyo ndiye Mungu anakuongoza ufanye jambo gani ili utembee kwenye kibali chake. Neno la Mungu linasema kwenye Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoongozwa, kama neno la Mungu linasema, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo unapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaruhusu kuongozwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, unaruhusu Mungu aende na wewe, unaruhusu Mungu atembee na wewe, unaruhusu Mungu aende na wewe kwenye biashara yako, unaruhusu Mungu aende na wewe kwenye kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninachokutia moyo mpendwa msikilizaji, kubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kubali kuongozwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu atakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili litawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Tunaona Daudi alikuwa na tabia ya kumuuliza Roho Mtakatifu, kumuuliza Mungu. Haikujalisha Daudi ana nguvu kiasi gani, kwa sababu tunaona maisha ya Daudi yalikuwa ni hawezi kufeli kwenye chochote kile. Ni kwa sababu gani Daudi alikuwa hafeli? Ni kwa sababu gani Daudi alikuwa hapati aibu kwenye kile anachokifanya? Vita zote Daudi alikuwa anashinda. Kwa nini alikuwa anashinda Daudi? Ni kwa sababu alikuwa anakubali kuongozwa na Mungu. Yeye alikuwa hafanyi kitu chochote bila kumuuliza Mungu. Haikujalisha kwamba unajua kuna namna ambavyo mtu unazoelea kibali. Inawezekana wewe una kibali sehemu fulani, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye nini, kwamba sio yani haikuzuii wewe kuwa kibali kwenye biashara. Una kibali cha kuuza nguo, una kibali cha kupika chakula, una kibali cha kuuza vyombo, ndio kila kitu unaweza kufanya. Ni lazima urudi kwa Roho Mtakatifu, umuulize, ulinipa Mungu kibali cha kuuza nguo au ulinipa Mungu kibali cha kuuza vipodozi, lakini nina kitu nataka nikifanye. Je, ninaweza kukifanya? Mungu atakapokuruhusu, hicho ndicho kibali chake. Atakapokuruhusu lazima uende kufanikiwa. Kwa hiyo Daudi haikumzuia yeye kwamba hakuwahi kushindwa vita au kwa sababu yeye ni mfalme kwenye ile position aliyoko aache kumuuliza Mungu. Hakuwahi kushindwa kufanya chochote, na ndio maana hakuacha kumuuliza Mungu kwenye kila kitu. Ukisoma vizuri hii Samueli wa kwanza 30 mstari wa 8 anasema, Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Unapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, cha kwanza kwanza hautafeli njiani. Hata kama kuna kitu unakifuatia, Roho Mtakatifu anakusaidia. Kwanza anakuinulia watu, kwanza anafungua milango kwenye hicho kitu unachoenda kufanya. Daudi alichukuliwa wake zake, alienda alimuuliza Mungu, niende kuwafata? Mungu alimwambia nenda utawapata, kwa sababu tayari uso wa Mungu ulishaenda naye. Alipouliza tu Mungu aliruhusu uso wake kwenda na Daudi. Kwa hiyo alipoenda pale hakukosa chochote, hakukosa kitu. Alifika na aliwachukua wake zake na vitu vyake vyote. Kwa hiyo Daudi hakuwahi. Umechoka kuishi maisha ya aibu, kufanya kitu na kukosa, kufanya kitu na kushindwa, ni kwa sababu hujakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Unapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, uso wake unaenda na wewe. Mpendwa unayenisikiliza, hakuna utakachoshindwa. Hizi aibu ndogo ndogo ambazo tunazipata kwenye biashara, unaanza unafeli, unaanza unafeli, ni kwa sababu tunatumia mara nyingi akili zetu wenyewe, haturuhusu Mungu kutuongoza, na ndio maana tunashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikusisitize mpendwa unayenisikiliza, kuanzia sasa, hebu amua chochote unachotaka kufanya, rudi mshirikishe Mungu. Je, hiki kitu Mungu naweza kufanya? Usiangalie position yako ya cheo au mamlaka au kibali ambacho unacho kwenye nafasi fulani. Usiangalie hicho kibali, kinazidi uwaga, kinaendelea kuzidishwa viwango hadi viwango. Kwa hiyo usiangalie uko wapi na unaweza kufanya nini. Unachotakiwa ni kurudi kwa Mungu kumuuliza, jambo hili Mungu, ni kweli umenipa kibali kwenye utumishi, lakini kuna kitu nataka kufanya. Je, naweza kufanya? Mungu akupe ruhusa kwanza. Akikuruhusu Mungu, unafanikiwa siku zote. Hata kikitokea changamoto, mkono wake utakuwepo kutatua hizo changamoto. Vivyo hivyo kwenye biashara, vivyo hivyo kwenye mahusiano, vivyo hivyo. Yaani usiangalie wewe ni mzuri, watu wengi wanakufata, au wanaume wengi au wanawake wengi wanakufata. Unachotakiwa ni kumuuliza Mungu, mke huyu ni sahihi au mume huyu ni sahihi? Atakapokuruhusu yupi sahihi, ukiingia hakuna kitu ambacho kitakufanya ulie, hakuna kitu ambacho kitakufanya Uteseke au upate aibu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata aibu nyingi na maanguko mengi kwa sababu hatukubali kuongozwa na Roho wa Bwana. Kwa hiyo hivyo leo ninakusisitiza kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu ili uende katika nafasi ambayo Mungu amekukusudia na ufanikiwe. Kitu kingine nini ufanye ili utembee katika kibali cha kiungu ni kwa kusoma neno la Mungu. Mara nyingi sana vitu vyetu vimejificha kwenye neno la Mungu, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu mengi yote yako chini ya mwongozo wa neno la Mungu. Huwezi ukawa unataka, unajua siku hizi kuna ile namna ambavyo watu wengi anapitia changamoto, labda naumwa kidole. Kweli umeenda hospitali hujaambiwa jibu. Mtu arudi kwa Mungu, anarudi kwenye Google. Kwa nini kidole gumba kinauma? Google haina majibu, mpendwa. Kama hospitali imekosa majibu, hiyo Google bado ni wanadamu, wanatoa majibu yao. Kitu unachopaswa urudi kwa Roho wa Bwana akuelekeze. Umeenda hospitali, ulikuwa unaumwa goti, ulikuwa unaumwa mguu, hospitali wamesema hawaoni tatizo. Rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, kwa nini naumwa mkono? Nini kimesababisha mkono wangu kuuma? Mungu ni mwaminifu, ametupa neno lake ambaye ndiyo yeye lituongoze kutusaidia kufika kwenye hatima za maisha yetu. Kwa hiyo unakuta sisi watu wengi tunatumia vitu vya njia za kibinadamu kuangalia kupata majibu ya solution zetu. Majibu ya solution zetu yote, majibu ya maisha yetu yote yapo kwenye neno la Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye Mithali 8 anasema hivi, basi wanangu nisikilizeni, ule mstari wa 32, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri za Mungu. Amri za Mungu ni neno la Mungu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiikatae. Anaheri mtu yule, mstari wa 38, anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Mstari wa 35, maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeona huu mstari wa 35 unasema unaposoma neno la Mungu, unaposikiliza mafundisho ya neno la Mungu, mstari wa 35 anasema maana yeye anionaye mimi. Anionaye mimi ni nini? Tunaambiwa kwamba neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Kama neno ni Mungu, unapolisoma unamuona Mungu kwenye maisha yako, anatatua changamoto zako, anatatua kila unachopitia. Ndio maana anasema kwamba anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Unapomwona Mungu, unaposoma neno la Mungu, unapata kibali cha Bwana. Vitu vingi kwenye maisha yetu vimejificha kwenye neno la Mungu, mpendwa. Kwa hiyo unapokazana kulisoma, na shetani ametuzuia sana, na ndio maana ukiingia kwenye mtandao wa kijamii unaweza ukalitumia lisaa zima, ila ukianza kusoma neno la Mungu, ila umeanza tu labda Zaburi 23 ule mstari wa kwanza, ukianza tu kusoma akili inakwambia kama ni nani, hujafua nguo, labda hujaloweka, yaani kuna vitu vinakuingia, mara hujafua nguo, si ulitakiwa ukaloweke nguo, afu pale si ulitakiwa ukadeki, cheki maji yamemwagika, yaani kuna vitu vinakuingia vinakutoa. Lakini ukiwa kwenye mitandao ya kijamii, yani unaweza ukatumia saa zima hicho kitu. Kwanza hata kama maji yamemwagika unasema nitafuta au nitafua baadaye, ngoja niangalie umbea huu, ngoja niangalie kitu hichi, au ngoja niangalie nini kina trend kwenye mitandao. Ni kwa sababu vile vitu wala haviwezi kukusaidia, haviwezi kukupa kibali. Utaviangalia ni vya watu, vitapita. Utaangalia mafanikio ya watu mengine kwenye mitandao ni ya kupretend tu, vitapita. Lakini ukisoma neno la Mungu litakupa ufunuo, ufunuo wa changamoto. Kila changamoto tunazozipitia kwenye maisha zipo kwenye neno la Mungu na namna gani utoke. Kwa hiyo ni wewe kukaa na kumsihi Mungu, Roho Mtakatifu akusaidie katika hicho unachokipitia. Unahitaji nini? Rudi kwenye neno la Mungu.
Tafuta, litafakari neno la Mungu katika kile ambacho unakipitia. Je, ni swala la mahusiano? Nilisema kwamba kwenye ile Isaya tuliambiwa kwamba hapana mtu atakayekosa mwenzake. Sasa unakuta mtu hajawahi kulisikia huo ufunuo wa hilo neno. Kwa hiyo yeye atabaki tu wanaume ni wachache, sisi wanawake ni wengi, kwa hiyo kupata mme ni vigumu. Lakini ukirudi kwenye maandiko, neno limetuambia kwamba hapana mtu atakayekosa mwenzake. Huu ni ufunuo, unaanza kukomaa nao, unaanza kukomaa nao mpaka Mungu anakuletea mtu wako, kwa sababu unapokomaa na neno la Mungu ndo anasema hapa kwamba utapata kibali cha Bwana. Ukisoma ile Methali 8:32 mpaka 35, unapotulia malangoni pake na kutafakari neno lake unapata kibali cha Bwana. Ni nini unapitia? Unahitaji kazi? Unahitaji nini? Soma neno la Mungu, ndio limebeba siri nyingi za maisha yetu, ambayo ukisoma neno la Mungu linakupelekea kwenda kupata kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia Methali 3 mstari wa kwanza hadi wa 4, neno la Mungu linasema hivi: mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Unahitaji akili njema, unahitaji nini? Soma neno la Mungu, usisahau sheria ya Mungu, lisome neno la Mungu, litakusababishia wewe upate kibali machoni mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Unahitaji kibali mbele za wanadamu na mbele za Mungu, hakikisha unasoma sana neno la Mungu ili likusaidie. Acha kuhangaika sijui Google inasemaje, inasema nini, labda Google ina majibu ya maisha yangu. Google haina majibu. Mungu anayo majibu. Neno la Mungu linalo majibu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ambacho kitakufanya utembee katika kibali cha Mungu ni kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwenye ile Yeremia, sitasoma Yeremia 30:19-20, anasema nao itasikika sauti ya wachangamkao wanaomshukuru Mungu, wataongezwa, watazidishwa, watatukuzwa, hawatakuwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Umeona neno la Mungu linavyosema kwamba unapomshukuru Mungu unapata kibali cha kuongezwa kwenye chochote ulichonacho. Unapomshukuru Mungu unapata kibali cha kuzidishwa, unapata kibali cha kutukuzwa. Wapi unapita kwenye changamoto ambayo inakusababisha wewe usiuone utele wa Mungu? Rudi kwenye kumshukuru Mungu. Vitu ambavyo vinatukosesha kibali cha Mungu ni pale ambapo hatuna moyo wa kumshukuru Mungu. Watu wengi tumekosa kumshukuru Mungu. Watu wengi tumeacha kumshukuru Mungu na tumeshindwa kutembea kwenye kibali cha Mungu. Kumshukuru Mungu ni ufunguo wa kuzidishwa, mwana wa Mungu. Kumshukuru Mungu ni ufunguo wa kupata kibali cha kuongezwa kwenye kila kitu. Usiangalie changamoto ulionayo, na shetani ametukamata sana, anakuonyesha kile ambacho umeshindwa, anasahau kwamba hata huo uhai ulionao ni Mungu ameendelea kukupa neema ya kusurvive. Kwa hiyo wewe unapotaka kumshukuru Mungu, usiangalie vile ambavyo havijatokea, angalia vile ambavyo tayari vimetokea kwenye maisha yako, na hiyo ndiyo sababu ya wewe kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapitia kwenye inawezekana saa hii unapitia kwenye changamoto yoyote, usiangalie hiyo changamoto. Rudi, angalia vile vitu ambavyo Mungu tayari ameshavitenda kwenye maisha yako. Mwambie Mungu asante. Sasa hivi una shida ya kiatu, rudi, angalia kile kiatu ambacho kilichanika, ambacho kimekupelekea kutaka kingine. Rudi, mwambie Mungu asante hata kwa hichi kiatu ambacho kimechanika. Wewe uliyenipa hichi kiatu na kushukuru, utanipa kingine. Unapomshukuru Mungu, nimekuambia unapata kibali cha kuongezwa. Mungu anafungua mlango mwingine, anakuongezea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaangalia hata wana wa Israeli walikuwa ni watu wa manunguniko, watu wa kulalamika. Kila awani wamesahau kwamba Mungu amewavusha kwenye bahari ya Shamu. Wanarudi wanalia, wakikosa maji wanalia, wakikosa chakula wanalia, wanasahau wema wa Mungu aliyowatoa kwenye ile nchi ya utumwa. Kwa hiyo Mungu anachukia sana walikosa kibali cha kuingia Kanaani. Ni kwa sababu walikuwa ni watu wa manunguniko, watu wa kulia, watu wa kulaumu. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza saa hii, usiangalie changamoto unayopitia. Ninajua Vitu vingi tunapitia kama binadamu, tunapita kwenye changamoto nyingi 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 nyingi, lakini neema ya Mungu ili tuitembee nayo ni lazima umshukuru Mungu ili upate kibali cha kuongezwa. Yeremia 30:19. Rudi mshukuru Mungu sana. Angalia vyote ambavyo amekutendea, achana na vile ambavyo hajatenda. Vile ambavyo hajatenda ni mlango wa kukuzuia wewe kupata. Achana na hivyo. Unataka sijui nyumba, unataka magari, unataka nini? Acha hivyo, mshukuru tu Mungu hata alikupa hela ukasuka. Mshukuru tu Mungu hata alikupatia hela ukanunua mafuta ukapaka. Mshukuru tu Mungu hata hujalala njaa. Yaani unaposhukuru kwa hicho kidogo, Mungu anakuongeza. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, njia ya kupata kibali cha kimungu ni kwa shukrani. Shukuru Mungu kwa yote ambayo anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaamini kabisa umenisikiliza na umesema hapana, msimu huu ni lazima nimshukuru Mungu, ni lazima nisome neno. Wekeza kwenye kusoma neno. Watu wengi wanataka kutembea kwenye kibali lakini hajui maandiko. Shetani anatufungia hapo. Kwa hiyo wekeza kwenye neno, wekeza kwenye kushukrani, wekeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi saa hii tunaelekea kwenye maombi. Tutaenda kwenye maombi na tutaenda kuomba Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukubali sana Roho Mtakatifu akuongoze. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe ambaye unanisikiliza, yamkini hujaokoka, umerudi nyuma, uliacha kusoma neno la Mungu, uliacha kumsihi Mungu akuongoze, ukaacha hata kushukuru kwa vitu ambavyo Mungu amekutendea. Sasa twende mbele za Mungu, twende tukamwambie Mungu aturehemu. Bwana asifiwe. Sema na mimi, ee Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, naungama dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Unirehemu Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, nami nimekuwa wa kwako, ni katika jina la Yesu, amen. Basi kupitia maombi haya umempokea Bwana kwa Mungu na Mwokozi wa maisha yako. Usirudi tena nyuma, endelea. Hebu usirudi kwenye manunguniko ukakosa kibali cha kwenda kwenye Kanani yako. Beba moyo wa shukrani ili uendelee kutembea kwenye kibali cha Mungu. Basi twende kwenye maombi, nasi tutaenda kuomba, tutaenda kupiga roho za uchawi. Unajua, unaweza ukawa unatamani kusoma neno, lakini kuna roho za kichawi zinakuzuia wewe kusoma neno. Ukisoma sitasoma Matendo 13:6 mpaka ule mstari wa 11. Hapa kulikuwa kuna yule mchawi Elma, alikuwa anamzuia yule liwali, anamloga asiweze kusikia neno la Mungu kwa kina Paulo. Kwa hiyo yeye yule mchawi alikuwa anapambana na liwali Sergio asisikie neno la Mungu. Kwa hiyo inawezekana una kiu, na vita kubwa tulionayo sisi wa Kristo ni kusoma neno la Mungu. Shetani anatupofusha, anatumia kila namna ya uadui ili tushinde. Na sisi saa hii ya usiku tunaenda kupiga hizo roho za kichawi na uganga na roho za manabii wa uongo zinazoshindana na sisi ili tusisome neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninapiga kila roho za kichawi zilizoshikilia watoto wako, roho za kiganga, roho za manabii wa uongo zinazopotosha fikra zetu, zinazopotosha akili zetu, ili tusitii na kulisikia neno la Mungu likatusababishia hilo neno kutembea kwenye kibali cha kiungu. Napiga hizo roho yako rabasandorobosika yekoriaboshandarabasika, nasambaratisha hizo roho, naziangamiza hizo roho, naponda roho za kichawi, nazishinda kwa damu ya Yesu, nawapiga upofu wachawi wote, waganga wote, manabii wote wa uongo wanaotuzuilia tusisome neno la Mungu, tusilielewe neno la Mungu, kama ambavyo ulimpiga upofu yule Mchawi Elma, ndivyo ninapiga upofu wachawi wote, waganga wote, roho za manabii wa uongo zote ninazipofusha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, zinazozuia neno la Mungu lisitende kazi kwenye maisha yetu, zinazoleta uzito, zinazofunga akili zetu. Yekorabadeka sheda bradadadabasaya yendo ramasika yalabosia branananamasika, hizo roho nazipanda kwa jina la Yesu, naziangamiza kwa damu ya Yesu. Ziachie fahamu zetu, ziachie fikra zetu, ziachie akili zetu. Ninamimina shauku na kiu ya kusoma neno la Mungu, maana kwenye neno la Mungu huko ndiko kumejificha siri za mafanikio ya maisha yetu, ya kutembea kwenye kibali cha Mungu. Maana hatuwezi kutembea kwenye kibali cha Mungu kama hatulijui neno lako, kama hatulisomi neno lako. Yekorana masia brada na mahaya jeda rabakoria bosika ya rabadeda jena mandera darabasika ya rabasika yeko rapa sheda baha jeda bakaria bosia brana na masaya yenda riamasia kada bahaya jeda bosia la mandelele bosia lala yerabasia kalamandela baya dadalabasa. Baba, ninamimina roho ya kusoma neno la Mungu, shauku na kiu ya kusoma neno la Mungu. Redabasika bladadadabaya jedabahandorobosia bradadabasia kalabasika. Endelea kumsihi Mungu aendelee kuachilia neema ya kusoma neno lako, neno lake, ili uweze kutembea kwenye kibali cha Mungu. Huwezi kutembea kwenye kibali cha Mungu kama hautasoma neno la Mungu. Riko saprekete pataya na masaya oriaboshia rabanda. Nenda piga na ng'oa mapando yote ya manung'uniko juu ya maisha yako ambayo yanakuzuia kumshukuru Mungu ili utembee kwenye kibali cha maongezeko. Riko saprededededebosabradadabaya. Kumbuka wana wa Israeli walishindwa, walikosa kibali cha kuingia Kanani kwa sababu walikuwa ni watu wa manunguniko, kwa sababu walikuwa ni watu wa manunguniko. Mungu aliwaangamiza kwa kukosa shukrani. Yeredededebosiarabasiarabasa. Wewe usiwe mmoja wapo, wewe usiwe mmoja wapo. Umshukuru Mungu, piga hizo roho za manunguniko. Wana wa Israeli walipandikiziwa hizo roho za manunguniko tokea Misri, walikuwa wanatamani kurudi nyuma. Yererererebosi arabasaka, walikuwa wanatamani vitu vya kule walikotoka, ni kwa sababu hizo roho hawakung'oa ndani yao. Neno la Mungu linasema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Eradabasia, ninang'oa kila mapando, kila mapando ya manung'uniko, kila mapando ya lawama, kila mapando yanayozuia watoto wako wasikushukuru hata kwa kile walicho nacho, na wameacha kushukuru. Mlango wa kibali cha maongezeko ukafungwa kwenye maisha yao. Yerabasika yarabanderererebosa bradadabaya, ninang'oa hayo maroho ya manung'uniko, hayo mapando na yang'oa na yang'oa kwa jina la Yesu, na yateketeza. Na panda moyo wa shukrani kwenye mioyo yao, kila wanachopata wasione walistahili, bali waone ni neema yako tu. Yerepokotarabasika yarabashika. Bwana, naachia moyo wa shukrani ndani yao. Bwana, naachia moyo wa shukrani ndani yao. Repokosi yarabondarababababasaya wa jina la Yesu Kristo. Rebaseketeriabosika. Nenda mruhusu Roho Mtakatifu sasa, jikabidhi kwa Roho Mtakatifu sasa, aanze kukuongoza katika kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako. Usiende mwenyewe, usiende mwenyewe, mruhusu Roho Mtakatifu siku wa leo aanze kutembea na wewe. Kila plani ulizo nazo muulize, nenda kwa Mungu sasa, mwambie Mungu sasa, ninajinyenyekeza mbele zako, ninaomba unielekeze. Je, jambo hili ni sawa kulifanya? Achilia maisha yako mikononi kwa msaidizi ambaye tumepewa bure, anasubiri tu sisi tuanze kumuuliza na yeye afanye. Mandorobosia breketeba yandirabasika. Baba, ninakusihi Roho Mtakatifu sasa aingie ndani ya maisha ya watoto wako sasa. Watu waanze kukuuliza Roho Mtakatifu, watu waanze kuongozwa na Roho Mtakatifu katika njia zote wanazopita, katika njia zote wanazopita. Retekesekelebosia bradadabahaya jena mandora basika. Baba Mungu, ninakusihi kuanzia sasa, e Bwana, wanaotafuta vyumba, wanaotafuta wachumba, wanaotaka biashara, wanaotaka kazi.
Roho Mtakatifu waongoze, Roho Mtakatifu waongoze. Brena masia la bosha brada dabaya, watu waanze kukutumia wewe Roho Mtakatifu ili waweze kuexperience kibali cha Mungu kwenye maisha yao. Asiwepo hata mmoja atakayetumia akili zake, bali akatumiwe na Roho Mtakatifu. Nawe Mungu, kuanzia sasa tunaomba, kwa kuwa tumemruhusu Roho Mtakatifu, uso wako uende na sisi Bwana, kwenye kila tunachokifanya, uso wako uende na sisi. Hakuna kitu ambacho Bwana inaweza kwenda kama uso wako. Hakuna kitu Bwana kinaweza kutendeka kama uso wako haupo na sisi. Na tunajua Bwana uso wako Bwana unakubalika kwenye maeneo yote Bwana, hakuna anayepingana na uso wako. Ndio tunauomba sasa, uso wako uende na sisi. Riko saya raba shederebosi ya brana na maya, uso wa Mungu uende na sisi kwenye kila kitu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, endelea kufuatilia, endelea kuomba, endelea kufanya hiki ambacho Roho Mtakatifu ametuelekeza, na wewe uta experience kibali cha Mungu. Mungu akubariki sana na akunyeshe mvua za baraka. Usiku wako ukawe mwema. Naanza sasa usiku wa leo kumsihi Roho Mtakatifu, kumuuliza, hata kutumia kwa njia za ndoto, hata kutumia kwa njia za maono na kusikia pia sauti yake. Kwa hiyo mruhusu kusikia sauti ya Mungu, ruhusu Roho Mtakatifu akusaidie kwenye kila eneo. Usitumie akili zako, usitumie akili za marafiki, usitumie chochote cha kibinadamu. Sasa hivi tembea kwenye neema ya Mungu ambayo ya kuongozwa na Mungu, kusoma neno na shukrani, ili utembee kwenye kibali cha Mungu. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji, na asante sana kwa kunipatia muda wako na kunisikiliza, kile kumsikiliza Roho Mtakatifu ambaye ametupa neema hii. Mungu akubariki sana, ubarikiwe, ninakupenda na ukafanikiwe sana. Amen.